Baada ya saa 8 hapa hivi ndani ya Freestyle Show. Yaani leo mi nasikia tu niko na psych.
Na umesikia nini? Fresh.
Fresh.
Fresh. 'Cause you know what? It's a weekend. Hey, sisi hata unajua tuliambiwa eti kuna 5 weekdays and 2 weekends.
Ah, hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna. Weekdays ni 4. Tushaanza weekendi.
Friday yani ni weekend.
Aha, na kama unavyosikia msikilizaji wetu, yani ngoma tunazocheza hapa hivi ni ngoma moto, ngoma ambazo zinahakikisha kwamba you're moving into your weekend bubbling, happy. Eh? Na umesikia huo wimbo unajulikana kama Fresh. Lakini kabla hatujaendelea kwa mgeni wetu pale hivyo kwenye mtandao wa Facebook, na mwana Hoffman mwana wa mzazi anasema weekendi itambe.
Wacha itambe kabisa.
Itambe ndiyo. Malenga Shupavu anasema Ijumaa Karim. Naam, Ijumaa Karim to you too. Jaluo Jaluo anasema niko ndani nikiwa Parklands Deep Sea. Jaluo Jaluo, utatuambia kwa nini kwanza kabisa umechelewa, because we're supposed to have a discussion. Lakini sasa kuna hii topic ambayo tumekuwa tukizungumzia about this lady ambaye ameamua kusettle in with twin brothers and she's already expectant.
Two twin brothers.
So Ken Neyo, who I think we have a grudge with, ananiambia men should marry twin girls. I think itakuwa blast.
Wewe umepata kweli?
Sasa wache hivyo. Ken Neyo, tukutafutie twin girls ama you already have them?
Huyo ni kuongea tu nadhani.
Si ndio?
Eh.
Usitudanganye hapa hivi.
Tusichochane jameni.
Aha, Rockboy msanii anasema your super artist locked from Kanairo. Karibu sana Rockboy msanii. Now, ndani ya jumba Makena, umesikia huo wimbo Fresh.
Aha. Fresh.
Fresh. Wewe unafikiria ulipoona tu jina ulifikiria nini?
Hey. Yani tu niliona kama vile jina inasema tu fresh. Yani mambo yatakuwa tu freshi.
Manze, na ni weekend, na ni Friday.
Aha. Ni Friday.
Friday freshness.
Ay, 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 ay.
But I think we should change the name of this from Feel Good Friday to
Freshness, Friday ama Friday fresh.
Friday Freshness. Tutapanga na walimu wa Kiingereza.
Aha.
Anyway, ndani ya studio hivi leo tunaye msanii ambaye umetoka kusikiza wimbo wake hapo hivyo wa kwanza ambao unajulikana kama Fresh. Sitaki kukuambia ni nani, lakini sababu tayari ashajongea mic, atakuwa anatueleza jina lake. Karibu sana ndani ya The Freestyle Show.
Asante sana.
Umekuaje?
Niko sawa.
Wiki?
Wiki iko fresh.
Kuja kuwa na yale matatizo.
Unajua matatizo iko lakini tumevumilia.
Na vile leo ni Friday unasikiaje?
Sawa. Niko fresh.
Mipango? Kuna hawana form hapa ndani ya studio tu.
Tuambie tu direct.
Hebu tuambie.
Tuongeleshe tu sisi direct, usibite around the corner.
Sorry.
Msanii, kuna mipango ya hii weekendi?
Ehe. Hii weekend okay. Mungu akijalia ikiwa na mpango itakuwa fresh. Lakini
Aha.
Aha.
yeah.
Na, unajua nasahau kwamba sisi tunamjua lakini hatujambia msikilizaji. Nataka ujieleze, useme jina lako.
Okay. Sasa mimi naitwa Clin Melodious. Okay, jina yangu kamili. Hiyo ni ya usanii.
Clean.
Aha.
Jina langu kamili ni Clinton Onyango Bunde.
Clinton Onyango Obude.
Onyango.
Bunde, Bunde, Bunde.
Oh, Bunde, Bunde.
Yeah.
Zile majina za M-Pesa na ID.
Aha.
Yeah.
Lakini unajua kila mtu lazima tu afiche white. Hata sisi hapa hivi na hatujai sema majina yetu. Siku moja najua itakuwa like a reveal party, but anyway we'll wait.
Aha.
Tutangoja. Kwanza yangu mtangoja. But mine haiko mbali sana na the real name. So Clin Melodious.
Yes.
Ni Clin Melodious, sivyo?
Clin Melodious.
Yani Clin Melodious. Ushasikia wimbo Fresh, and the name is also Clean and Fresh.
Fresh. Clean. Hey.
Karibu sana ndani ya The Freestyle Show.
Asante sana.
Hivi kwa nini ukaamua kujipa jina Clin Melodious?
Melody.
Okay, hii jina nilipatiwanga na grandmother wangu.
Aha.
Kabla age nilikuwa na hii passion, nilianza muziki nikiwa mtoto mdogo hapo class 3. Alafu grandmother wangu alikuwa ni mtu amesoma.
Aha.
Sasa unajua alikuwa anasikiza zile
Ndo nilikuwa nashtuka.
Nilikuuliza hilo swali Shiko. Unasikia watu wana majina tamu tamu unashindwa
Unashangaa.
kwani wewe?
Unajua kwanza alipotaja kwamba nyanyake ndo alimpa, nimeshtuka ala.
Aha. Aha. Eh.
Sasa nilikuwa najiuliza shosho yangu aliwahi tupea, lakini ametuambia alikuwa mtu ambaye amesoma.
Majina.
Aha.
Ah, okay. Saa kulingana na vile nilikuwa naandika hizi ma melodies kutoka chini, saa aliona hii passion,
Mhm. Mhm.
akaniambia nitaitwa Clinton Melody. Saa mi ndo nilidrive nikasema, ah, hii kitu itakuwa Clin Melodious.
Huu muziki ulioanza lini, Clean?
Aha.
Ah, mziki nimeanza nikiwa mdogo sana. Nilikuwa na hii passion kutoka primary school nikikuja. Saa nimeanza kuigundua nikiwa class 7 hapo hivyo, ambapo nilikuwa naimba kwa my event.
Mhm. Aha.
Hapo ilipata kama sija record yoyote. Saa unajua nilikuwa naimba tu wananiekea beats na napanda na ka love song.
Mhm. Aha.
Eh.
Kazi nzuri. Hivi Makena, nilikuwa nataka kukuuliza hivi. Labda shosho yako aliwahi kupa nickname gani?
Kwangu mimi nickname ambayo niliipata.
Mhm. Mhm.
Wacha nisiseme hewani.
Tuambie tu.
Itakuwa ngumu kwangu. Manake lile jina lina maana ingine ambayo wanaoielewa watacheka sana.
Msikilize. Aha. Mhm. Wacha nikuambie. We are going to take a short musical break. Tusikize huu wimbo wa Fresh. Eh? Kisha tutakaporudi tutaendelea na interview na msanii wetu Clin Melodious. Kama una swali kumbuka unaweza tuma pale hivyo kwenye mitandao yetu on Facebook, Instagram and on Twitter at Tonzi Radio, at Facebook at Tonzi Radio. Our call, text or WhatsApp number is 0742609574.
Liars ni wengi hapa nje sana.
Dem Liar.
Hey.
Wimbo wake Clin Melodies. Melodious. Wow.
Melodious, Clin Melodious.
Clin Melodious Dem Liar. Hivi Melodious.
Yeah.
Nini ilikufanya utunge huu wimbo? Kuliendaje?
Ah,
Mhm.
unajua ukishakuwa mtu mkubwa kuna vitu zingine zinakujanga kwa life za watu, kitu kama mapenzi, kitu kama hiyo.
Mhm. Mhm.
Sasa unajua hapo niliona at least nitoe kitu kama hiyo, lakini ilikuwa hii issue ya relationship vile
Aha. Mhm.
Ulitoa tu kwa kuona watu wanavyotendwa ama ilikuwa penia?
niliona. Ah, ni kitu ile ni kitu yeah.
A story that you are going to revisit. Na hapa hivi kwenye Instagram page yetu kuna record house moja hapa hivi inamwalika Clin Melodious aweze kuungana nao. Anasema anajiita DJ Black 231. Anamwambia DM on that record studio aweze kufanya kazi na wao. Kunamaanisha ni mtu ambaye anafanya kazi safi kwa kweli. Hivi Clin Melodious, ukatuambia kwamba class 7 ndo uligundua kwamba una hiki kipawa cha muziki.
Yeah. Ah, niligundua class ni kitu nilitoka nayo chini.
Aha.
Sa class 7 hapo sasa ndo nikaanza kuitwa kama event imekuja kwa shule na wananiita wanaeka beats, lakini ni kitu niligundua nikiwa class 3.
Mhm. Mhm. Makena.
So pale class 7 ulikuwa unafanya freestyle?
Hapo nilikuwa naimba, unajua rap ni kitu niliingilia nikarekod na simu.
Mhm. Mhm.
Hiyo wakati sikuwa na do ya kwenda studio, but all in all mi ni bongo artist.
Okay.
Aha.
Yeah.
Hivi Makena, class 7 ulikuwa unafanya nini?
Mimi ilikuwa naenda staff room kukula chakula cha walimu, natoka.
Ala, ala.
Hakuna kazi ingine nilikuwa nafanya.
Sisi tulikuwa wale wa kikundi cha kama ni entertainment ni ile class 3 are going to perform, ndo uko hapo
Yaani kwa group ya class.
kwa group peke yako tu unaweza meltia pale hivyo bana.
Hey.
Anyway, pale ukasema lakini ushajaribu rap, sivyo?
Rap, okay. Rap pia niko sawa.
Mhm.
Kuimba, kuimbia wimbo za mapenzi pia niko sawa.
Mhm.
Na ushaitoa wimbo wowote uko na rap?
Na niliumbwa hivyo.
Mhm.
Rap ziko. Hizo 8 ni rap.
Aha.
Nilizitoa ile wakati hakukuwa na do ya kwenda studio.
Okay.
Sasa niliingia kwa simu nikatumia app fulani, nikarecord.
Mhm. Mhm.
Lakini for now, mbili yenye nimeingia hapa Nairobi, so far, mbili ni bongo song, ni hizi love song.
Mhm.
Yeah, ya kimapenzi.
Aha.
Inamaanisha kitu kama hiyo.
Kwa nini ukaamua labda kuwa a bongo artist?
Ni kitu iko tu kwa damu yangu.
Mhm.
Unaona? Sasa unajua ka kuna do sasa unapata kama naeza rap nikitumia simu, lakini nikienda studio hiyo itabidi ni Niingie na hiyo mambo ya bongo.
Mhm. Aha.
Yeah.
Na ni nani alikuwa na kuinspire kwa industry ya music ndo uanze kuimba hizi nyimbo za bongo?
Okay, huko bongo vile nilikuwa nakuja nikiwa mtoto mdogo, nilikuwa naendanga na Alikiba, alafu latest hao wasee wa Yamoto Band.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Oh.
Sasa wasee walikuwa wanani inspire sana.
Mhm.
Hadi saa hii na follow, yani nafuatilia mmoja wao nafuatilia tu mmoja tu.
Mmoja kwa mmoja. Na hivi ushaifikiria kuingia kwenye bendi yoyote uimbe na ama kucreate yako we mwenyewe?
Bendi unajua unaweza ingia kama mnasikilizana.
Mhm.
Mhm.
Lakini kwangu hata hiyo ngoma inaitwa Fresh ilikuwa bendi. Ilikuwa inaitwa Black Gang.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Lakini iliharibika juu wasee walijiona wako juu alafu tukaenda hivi.
Aha.
Saa nilibaki kama Clean Melodious.
Na wimbo ulikuwa wako ama ulikuwa wa hicho kikundi?
Okay, wimbo ilikuwa yangu mimi ndo niliandika alafu nikaita watoi wa shule.
Okay.
Walikuwa na hiyo passion, niliwaona wako na passion,
Mhm.
Mhm.
nikawaita tuungane, at least tuende as a team.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Sasa unajua vile waliimba wakasikia wako freshi, wakaenda hivi.
Mhm.
Sasa mimi nikabaki kama Clin Melodious.
Aha.
Yeah.
Na hapa hivi kwenye WhatsApp yangu namwona Mwangi kutoka maeneo ya Ruiru. Anasema pia alikuwa na talent lakini kidogo wazazi, unajua mzazi lazima akwambie soma.
Mhm. Mhm.
So anataka kujua how did you manage studies and entertainment in primary school?
Ah, okay. Unajua in primary school wanasemanga kila kitu iko na time yake.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa nazipanga. Ile time ya kusoma ni time ya kusoma.
Mhm.
Alafu ikifika hiyo time ya games
Mhm.
Mhm.
ndio utapata kama hiyo melody imekuja naiandika. At the same time unapata kama nikiwa hapo nini hapo secondary school.
Mhm. Mhm.
Sasa unapata mwalimu anafunza na hii time mwalimu anafunza nasikia kama melody imekuja already. Sasa itabidi nidanganye nitumie trick fulani.
Mhm.
Mhm.
Mwalimu anasoma, mi naandika ile music. Sasa mwalimu anaona ati ah, huyu jamaa anaandika notes, kumbe naandika music.
Unajua kidogo nilikuwa nikuulize hilo swali kwa sababu ukiwa pale class kuna ile distraction inakujanga.
Aha.
Unajipata unafikiria tu mambo yako.
Na pia unajua inanikumbusha kwamba amesema pale nilivyo primary alikuwa ana take advantage of times ya games.
Mhm.
Inanikumbusha kwamba kuna watu walikuwa wanaulizwa favorite subject yao pale high school ilikuwa gani, ama pale primary school.
Mhm.
Unapata mtu anasema my favorite was lunch time, my favorite was PE.
PE. Lakini unapata ile time ya PE ulikuwa unapata watu ya kwamba sisi tulikuwa tunaekelea hadi games kit kwa meza ndio mwalimu aone wakati umefika.
Kengele tu ilie hivi, not even a second.
Ama lunch time mnatoa vijiko na sahani mnaekelea juu jamani.
Hivi wewe Clin huku feel like you are losing something. Sijui kama that's the best word to use.
Unajua
Mhm.
kuna watu wengine mwalimu anaweza funza inapita tu.
Mhm.
Mhm.
Saa itabidi uende unini utafute notes, juu notes saa zingine zilikuwa zinapita sana, itabidi nitafute notes
Urevisit. Aha.
Mhm.
nizisome ndo at least niishike, lakini mziki naye, mziki was my life.
Mhm.
Kwa hivyo ulimanage kubalance kila
Aha.
Nilimanage kubalance ndio.
kitu.
Mhm.
Mhm.
Na hivi walimu, wazazi walisema vipi kuhusiana na talanta yako?
So far okay, mi niko na madhe tu. So far madhe ndo alikuwa tunavurutana nayo kidogo, lakini alikuwa ananiona anasema huyu kijana,
Mhm.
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 lakini alikuwa ananiambia we soma, lakini namwambia ah, okay, mi nitasoma, mi nasoma.
Mhm.
Nilikuwa namwambia nasoma, lakini vile niliona kaa italeta shida, sasa
Mhm.
Mhm.
nilikuwa naandika ngoma kisecret. Sikuwa nataka ajue, lakini ilifika place nikamwambia hii ndo maisha yangu.
Mhm.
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 Sasa itabidi aelewe, hadi saa hii anaelewa mi ni msanii.
Mhm.
Na kutoa ngoma yangu ya kwanza hiyo ya Fresh ndo ilifanya aelewe zaidi.
Mhm.
Aha.
But hapo nyuma ilikuwa shida kidogo.
Mhm.
Yeah.
Na Juma hapa hivi kutoka maeneo ya Mombasa kidogo anataka you clarify it to him. Are you doing rap or bongo?
Okay, vile nimesema,
Mhm.
Mhm.
okay, ukisikia rap zangu si ni ile rap inaenda na kibongo kidogo
Mhm.
Mhm.
kidogo kidogo, ukisikia si hakuna sheng nyingi.
Mhm.
So unajua because niko na ile kipaji yani niko na power ya kuimba rap, ya kurap na kuimba.
Mhm.
Mhm.
But for now Kenya naweza expect ni bongo.
Mhm.
Hakuna rap yoyote sahi.
Na hizi nyimbo zote ni wewe umejiandikia Clin?
Ni bongo. Ni mimi ndo nimejiandikia.
Aha.
Okay.
Na hapa hivi kuna ujumbe ambao unakumbusha kwamba ulitaja kwamba unafuatilia mmoja wa watu katika kile kikundi cha Yamoto Band.
Yes.
Nani huyu?
Okay, nilikuwa napenda kijana fulani anaitwa Beka Flavour.
Beka Flavour.
Beka Flavour.
Yeah.
Kwa nini ukamchagua?
Okay,
Beka.
Mhm.
Beka Flavour Nilikuwa nasikia song zake zinaniguza sana.
Mhm.
Sasa unajua vile anaimba, yani zile message zake. Sasa ukisikia nasikia kaa inakuguza zaidi.
Mhm.
Sasa nilikuwa namfuatilia sana na hiyo sauti yake. Kuanzia hapo vile Alikiba alikuwa ameenda juu kidogo, sasa niliona huyu kijana ako sawa.
Aha.
Sasa nilikuwa namfuatilia namfuatilia hadi ikafika wakati nikasema huyu ndo fan wangu kutoka Bongo.
Mhm.
I mean, yeah. Sasa nikakuwa fan wake mkubwa.
Na kwa rap, na kwa rap je, ni yupi ambaye anakuinspire ama ambaye unapenda?
Kwa rap.
Mhm.
Hapa kwa rap na okay, kwa rap naona tu wasanii wako wote wako fresh hapa Kenya.
Mhm.
Wako fresh sana.
Hauna yule mmoja ambaye kidogo unaona rap zake ziko sawa?
Okay, labda
Ziko sawa zaidi.
Mhm.
Aha.
okay, labda ningeenda na Timmy Tdat.
Timmy Tdat.
Yeah.
Aha, msikilizaji, keep sending in your question because Clin Melodious is right here to make sure that your questions are answered. You can always send in your question, your comment, your thought, your request on our Facebook, Instagram, and on Twitter, a page that is at Tonzi Radio. Our call, text, or WhatsApp number is 0742609574. Makena, najua pia watu wanaweza kuzungumza nawe kupitia mitandao yako.
Mhm. Twitter @SammyD, Facebook D Makena, Instagram D Makena.
Yes, on my Facebook page, find me at Shiku Gitau, Instagram, I_am Shiku Gitau.